Tufungue katika kitabu cha Kutoka sura ya 33, Kutoka 33, kitabu cha Kutoka. Naomba tusome mstari ule wa 14, Kutoka 33, tuanze mstari wa 15 pamoja na mstari wa 16. Biblia inasema hivi: naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi? Hata na mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Tutashirikiana ujumbe ambao nimeupa kichwa cha somo kulingana na mstari huo. Unasema, uwepo wako usipokwenda nasi tusitoke, usituchukue kutoka hapa. Uwepo wako usipokwenda nasi tusitoke hapa. Hebu tuseme pamoja, uwepo wako usipokwenda nasi tusitoke hapa. Uwepo wako usipokwenda nasi, 1 2 3, tusitoke hapa. Sawa. Maneno haya yalizungumzwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Niombe walimu watulize vijana wadogo wasifanye kelele kule juu. Watulie kabisa tafadhali. Tafadhali. Tutulie vizuri. Maneno haya yalisemwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Si maneno ya kawaida sana, alizungumza maneno mazito sana. Na unajua maneno haya alikuwa anamwambia Mungu. Anamwambiaje Mungu? Anasema, uwepo wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka hapa. Uwepo wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka hapa. Yaani Musa anamwambia Mungu kwamba hitaji letu sisi au hitaji langu mimi ni uwepo wako. Sasa kama uwepo wako hauendi pamoja na sisi, usije ukatuchukua, usije ukatutoa kutoka hapa. Na nimesoma hii mistari mara kadhaa, na wakati fulani nimewahi kusoma hapa kwa namna fulani. Nimeiona ni mistari ambayo inaonyesha kauli ambayo sio ya kawaida. Yaani sio kauli ya kawaida kabisa, ni kauli ambayo ni nzito sana. Uwepo wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka hapa. Yaani Musa alikuwa anataka aende na uwepo wa nani? Jamani, alikuwa anataka aende na uwepo wa nani? Na kwa nini Musa anafikia anasema uwepo wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka hapa? Kuna kitu Musa alikiona ni cha muhimu sana katika maisha yake. Na mimi mchana wa leo kwa dakika hizi chache nataka uangalie umuhimu sana wa kutembea au kuwa na uwepo wa Mungu. Kwa sababu tukikosa uwepo wa Mungu, nikikosa uwepo wa Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika vizuri katika maisha yako. Musa amefika mahali anamwambia Mungu, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Na ninyi kwa sababu mnasoma Biblia mtanikubali mimi, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 4, Yesu anawaambia msitoke hapa mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Wapi walikuwa? Walikuwa Yerusalemu. Wanaambiwa msitoke hapa. Matendo ya Mitume mlango, tutarudi hapa hapa, lakini Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4. Mitume walikuwa wamekaa pale wanasubiria. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Anawaambiaje? Anawaambia wasitoke wapi jamani? Wasitoke Yerusalemu, ili wangoje ahadi. Sasa anapozungumza wasitoke Yerusalemu mpaka amepokea ahadi, alikuwa anazungumzia juu ya Roho Mtakatifu. Na tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu kwa Biblia, tunazungumza juu ya uwepo wa Mungu. Tutakuwa tunaangalia huo uwepo wa Mungu unakuwa namna gani. Na kwa nini Yesu anawaona wanafunzi alafu anawaambia msitoke mpaka mtakapovikwa? Sasa alijua kwamba katika hii dunia, katika mambo yote yaliyoko duniani, changamoto zote, bila kuwa na uwezo, bila kuwa na nguvu inayozidi nguvu nyingine, hawa hawatafaulu, watashindwa. Ndio maana anawaambia msitoke mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Na tunakwenda wiki la wanawake kitaifa FPCT kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumapili. Wanawake wote wa FPCT ni wiki lao, watakuwa wanafanya mambo yanayopaswa kanisani kufanyika. Baada ya wiki hili tunakuja wiki la Pentecost. Tutakaa tu wiki moja tu hapo, baadaye tunaingia wiki la Pentecost mwezi wa 5. Wiki la Pentecost zitaelezwa sana habari za nguvu ya Roho Mtakatifu, habari ya uwepo wa Bwana. Na kwa sababu tulianza na mifupa mikavu, tukauona uwepo wa Bwana jinsi ulivyofanya kazi kwenye ile mifupa mikavu, bado tunaendelea tu katika channel yetu hii. Musa anafika mahali anatathmini, anafanya tathmini kwamba mbona kuna mahali tumeenda, tumefika mahali fulani, kuna kitu kimetokea. Sasa tukiendelea na safari hapa, hii safari haitakuwa nzuri. Musa anafika mahali anaona anamwambia Mungu, UWEPO wako usipokwenda na sisi usituchukue kutoka hapa. Sio kauli ya kawaida hiyo. Yaani sio hoja ya kawaida, ni zile hoja Biblia inasema hoja zenye nini? Hoja zenye nguvu. Kwamba uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Kwa nini Musa anamwambia Mungu namna hii? Kwa sababu Musa ameona kutembea bila uwepo wa Mungu katika maisha yake, katika huduma, katika safari na wana wa Israeli haitamfikisha mahali. Na uwepo wa Mungu ukiisha kuwepo, ukianza kudhihirika, Mungu anaanza kufanya madhihirisho yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wale tulikuwa hapa Januari tulisema kabla ya mwezi wa 6 tuhakikishe hapa panakuwa level, alafu kabla ya mwezi wa 12 tuhakikishe na huko juu kunakuwa level. Inawezekana, haiwezekani? Jamani, imewezekana, haijawezekana? Imewezekana, haijawezekana? Kwa hiyo Mungu yuko kazini. Musa anafika mahali anakumbuka. Kwa nini Musa amesema maneno haya? Nimetafakari na nimeona kwamba Musa alifika mahali hapa, aligundua safari hii tukiendelea bila uwepo wa Mungu hatutafaulu. Kuna jambo lilitokea. Hii ni sura ya 33. Kuna jambo lilitokea ambalo lilisababisha Mungu amwambie Musa, sasa mimi Musa sitakwenda na wewe, wewe nitakupatia malaika akuelekeze na safari. Kutoka 32, turudi Kutoka 32. Tuende kitabu cha Kutoka sura ya 32. Nitasoma kidogo kidogo mistari ili kujenga hoja vizuri. Kutoka 32 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, tufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Musa alikwenda kwenye maombi ili apate uwepo wa Bwana na akumwambia Haruni kwamba nitakaa kwa kipindi cha muda gani. Kwa hiyo Musa akapanda mlimani na Haruni kwenye maombi, akakaa mlimani kwa muda wa siku 38. Kukawa na mjadala huku chini. Mjadala ulikuwaje? Haruni anaulizwa, sasa bwana Haruni, wewe ndio umeachiwa shughuli na Musa, na Musa hajarudi mpaka sasa hivi, kitu gani kinaendelea? Hawa watu wakamwambia Haruni, sisi bwana tunaona Musa hatujui lililofanya nini, lililompata. Unajua walikuwa hawako mbali sana na nchi ya Misri. Hapo ilikuwa kuna ni karibu tu na mlima, sio karibu, karibu na mlima, sio ni mlima Sinai. Hapakuwa mbali sana na Misri. Kwa hiyo wakawa wanakumbuka mambo ya Misri. Wakaona kwa nini tuendelee kukaa, kwa nini tuendelee kumsubiri Musa ambaye ameingia milimani huko na hatumuoni? Nisikilize, hawa watu wa Israeli walikuwa wana taarifa ya Mungu wao Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hiyo taarifa walikuwa nayo. Na huyo Mungu ndiye aliwatoa kwa mkono ulio hodari, akimtumia nani? Akimtumia Musa. Sasa wamefika mahali Mungu amemwambia Musa, njoo huku mlimani tuongee. Nisikilize, Musa alienda mlimani kuongea na Mungu. Wataalamu wa Biblia wanasema ndiko kule Musa alikopewa vitabu vitano. Yaani hii Biblia tulionayo leo iliandikwa na Musa akiwa mlimani. Mungu alikuwa anamwambia Musa kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Akaelezwa hayo mambo yote, Musa akayaandika. Halo jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana? Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la nini? La Torati. Vitabu vitano Musa alipewa na Mungu. Mungu ndiye anamfunulia Musa mambo yalivyokuwa, mwanadamu alivyoumbwa, Adamu na Hawa. Ikaendelea, ikaja Nuhu, Enoko, ikaja Nuhu, ikaja Abrahamu, ikaendelea. Musa akaelezewa mpaka kwenye zamu yake yeye Musa. Ipo hicho kitabu cha Kutoka, mambo ya sheria, mambo yale ya safari, na Kumbukumbu la Torati ni kama kurudia yale mambo ambayo Musa Mungu alimwambia na yale alikuwa alimfanya. Kwa hiyo Musa alikuwa anaandika haya mambo. Na hapo Musa alipokuwa palikuwa pana uwepo wa Mungu usio wa kawaida. Na Musa akachelewa siku 38. Haruni huku chini akachanganyikiwa, akaona mbona Musa amechelewa. Nisikilize, tunataka na sisi hapa tuendelee na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ai. Nasema tunataka tuendelee na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Aha, unataka we binafsi uendelee na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Maana bila uwepo wa Mungu hautaweza, sitaweza. Unaona? Kwa hiyo Musa akawa katika uwepo usio wa kawaida. Wakati Musa anaendelea na mambo hayo, wana wa Israeli sasa wanamsubiria Musa, wanaona harudi. Na unajua kwa kawaida mwanadamu kama ukisubiria kitu, kwa kawaida yetu sisi wanadamu, tabia yetu hiyo ni hali yetu sisi wanadamu. Ukiwa unasubiria kitu, ukiona kimechelewa, kuna mambo mawili. Unaweza ukakata tamaa. Unaweza ukaona labda hichi kitu sitakipata. Nataka nikwambie asubuhi ya leo katika uwepo huu, kama kuna kitu unasubiria, Bwana anaenda kukutimizia. Ay. Anasema Bwana anaenda kukutimizia. Kama aliuisha mifupa mikavu ikawa hai, na wewe kuna kitu unakisubiria, na kuambia katika jina la Yesu Kristo unakwenda kupokea. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Unajua mwanadamu unaweza ukasubiri ukaona, mbona mimi nimesubiria hichi kitu hakija. Watu wengi sana walibadilisha mwelekeo kwa sababu ya kusubiri. Unasubiri kitu unaona hukipati. Wakati fulani mimi sio muhimu sana, lakini nilikuwa nimetamani gari miaka ya sio 70, miaka ya 90 nilikuwa nimetamani gari sana. Naona kwa nini nafanya huduma sina gari? Aisee, na ukifosi kumbe unaweza ukafosiwa na wewe. Nikapambana bwana, nikauziwa na muhindi mmoja pale Mombo anaitwa Iku. Akaniuzia kigari kimechoka, kimeendea mbali. Nikakinunua kile kigari, hela zenyewe za kuunga. Alafu sasa tunaenda kwenye huduma. Natoka Mombo naenda kijijini kwa Lukongo. Nimewaambia kwa jamani nakuja kwenye ibada sasa na kagari 505. Niko mle nimeingia. Tunatoka Mombo pale tunafika kwa wale mnaojua Mombo. Kabla ya kufika Mlembule kigari kimechemsha. Hakifai. Nimetoka kwenye gari nikiangalia sina ujuzi, kila nikikanyaga hakuna kile, tunaacha gari tunakanyaga mguu tunaenda kwenye ibada. Gari imebaki hapo. Baadaye nikakipa jina nikasema hiki nikiishumailia hiki sina mpango nacho. Wakati mwingine unaweza ukawa unataka kitu unaona kinachelewa, unataka kwa nguvu zozote zile. Kwa sababu sisi ni wanadamu, ndio kawaida. Nikakiacha kile kiishumailia, nikasema hichi nikiishumailia sitaki, sina mpango tena. Mungu utashughulika na mpango. Japo akili zangu zilikuwa zinafanya kazi, nikasema Mungu utashughulika. Wakati ulipofika hakukuwa na shida ya kupambana. Pointi yangu ni hii, kwamba mwanadamu unaweza ukasubiri kitu kiona kinachelewa, unaweza ukatoka kwenye mpango. Nataka nikutangazie katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo kuna upako utakaoupata ambao utakufanya usubiri hitaji lako litapokewa. Nasema huo upako utakufanya uwe na subira. Haleluya, haleluya. Hata kama unachelewa kuoa, usifanye haraka, weka tu sawa, mambo yakae sawa sawa, acha mifupa isogeleane. Hata kama umechelewa kuolewa, wacha maneno ya watu waseme, achana na watu wanaosema maneno. Yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni. Nasema yuko Mungu mbinguni.
Aya, nasema yuko Mungu mbinguni ambaye kwa majira yake na wakati atakuja. Na kwa taarifa yako, Mungu huwa hachelewi na huwa hafanyi haraka. Huwa hachelewi. Anaposhuka Mungu anashuka kama alivyo. Kwa hiyo wao walipoona Musa anachelewa, unajua walifanyaje? Wakaamua kutengeneza nini? Ndama. Wakaisimamisha ndama, wakaiweka pale. Wakasema hii ndio miungu iliyotutoa wapi? Iliyotutoa Misri. Ni ajabu sana, mwanadamu akichanganyikiwa ni afadhali hata ya mnyama. Si mnanikubalia jamani? Jamani, si mnanikubalia? Kama mwanamme kama mimi ninafunga ndoa na mwanamme mwenzangu, si huko kuchanganyikiwa kumepita kawaida jamani? Wakati nguruwe na nguruwe hawajabadilika, nguruwe mwanamme na nguruwe mwanamke tangu walipoumbwa mpaka kesho. Lakini leo mwanamme kama mimi anasimama kwenye madhabahu na mwanamme mwenzake wanafunga ndoa. Mwanadamu akibadilika anakuaga wa hatari sana. Najaribu kufikiri katika akili, Mungu aliyewatoa kwa mkono wa Musa, aliyewatembeza wakapita, aliyegawanya maji ya bahari ya Shamu, wakiona kwa macho yao, hawa jamaa wanafika wanasimamisha ndama, alafu wanasema hii ndio miungu iliyotutoa kutoka wapi? Inaingia kwenye akili jamani. Hebu mguse jirani yako mwambie, hivi ukivaa irizi ambayo ndani yake ina mavi ya panya inakulinda wewe, hivi kunakuwa na akili humo ndani kweli? Eh? Eh? Yaani wewe, ngoja nisikupe madarasa mengi na darasa zako saba, kweli unavaa kitu ambacho ndani ni masinzi ya chungu, mwenzako amekufungia, alafu nasema eti masinzi ya chungu yanakulinda. Ni nani anayelinda chungu kati ya masinzi na mwanadamu? Eh? Si ni mwanadamu jamani? Lakini ukiharibikiwa, yani unafunga masinzi huku unafunga huku, yanakuwa hapa hakuna mtu anayekuona, ni kwa sababu umeharibikiwa. Kwa hiyo hawa jamaa wakasimamisha ndama, wakaanza kusema huyu ndiye Mungu aliyekututoa katika nchi ya Misri, huyu ndiye Mungu atakayetuongoza. Tumesoma hapa atakayetuongoza. Mungu akaona hawa wamenikosea. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Sura ile ya 32, twende kidogo kidogo. Aya. Mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wameifanya ndama na kuiyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hii ndio miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Unaona, Mungu anamwambia Musa, sina muda sana wa kueleza. Mungu anamwambia watu wako, anamwambia Musa watu wako. Yaani Mungu amewakataa hawa watu, amempa nani? Musa. Anamwambia Musa, watu wako uliowatoa Misri wameiacha ile njia. Na ukiendelea kusoma hapo baadaye, Musa anamwambia Mungu, mzee, hawa sio watu wangu, hawa watu ni wa kwako. Musa, unajua kwa nini ninazungumza Musa? Musa, muda sio rafiki, lakini nataka nikwambie Musa alizaliwa katika nchi ya Misri. Unanisikia eh? Tuko pamoja jamani? Musa alizaliwa katika nchi gani? Na katika mataifa nyakati zile za zamani, taifa la Misri ndio taifa la kwanza lililopata ustaarabu. Tumefundishana mara kwa mara. Yaani ndio taifa la kwanza duniani wakati ule ndio lilipata mambo ya ustaarabu. Yaani mambo ya maendeleo, lilikuwa taifa la Misri. Na Musa alizaliwa kule. Mwandishi wa kitabu cha Waibrania inasema Musa alifundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari katika maneno na nini na matendo. Yaani Musa alikuwa educated, yani kama ni msomi, Musa alikuwa ni msomi wa PhD. Musa alikuwa profesa. Yaani alikuwa ni msomi wasio wa kawaida. Bana alifundishwa, Biblia inasema elimu yote ya wapi? Ya Misri. Unajua wa Misri ndio walioanza kupata hizi karatasi. Kuna mimea fulani ndio walianza kuitumia, watu wakaanza kuandika. Kwa hiyo maandiko haya, maandiko ya kuandika yalianza na taifa la wapi? La Misri. Unaona eh? Wa Misri ndio walioweka kalenda ya miaka, ya mwaka siku 365 imewekwa na Wamisri. Unaona, alikuwa taifa la kawaida. Wamisri wao walikuwa hawamwabudu Mungu, wao walikuwa wanaabudu miungu.
Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa ndio top. Akiwa Farao, Farao maana yake anakuwa ni Mungu. Kulikuwa kuna Mungu anaitwa Mungu wa Ra. Anahusika na mambo ya jua, mchana na usiku. Mwingine alikuwa anaitwa Osiris, alikuwa anahusika na mambo fulani. Hawa Wamisri walikuwa wameendelea sana katika hayo mambo. Wamisri ndio wa kwanza duniani kuhifadhi maiti ikakaa miaka yote, ukiikuta iko vile vile. Hebu fikiri miaka hiyo, wakati Yesu hajazaliwa, Wamisri tayari walikuwa wameshachangamka duniani. Wamisri ndio walikuwa wanajua mambo ya science, alafu pia walikuwa watu wa juju weka, walikuwa waganga wa kienyeji. Yaani ushirikina Misri ndio ilikuwa inaongoza. Ukitaka chura sasa hivi arushwe hapa juu, sasa hivi chura anatokea. Yaani walikuwa ni watu wa ajabu sana. Lakini pia walikuwa wakulima, walihusika sana na maendeleo, yani walikuwa ni wafanyakazi. Mto Naili uliwasaidia sana wa Misri kuwa wazalishaji wa chakula. Kwa hiyo walikuwa watu wa kiwango cha juu. Alafu walianzisha utaratibu wa mambo ya sheria na utaratibu, yani mtu anashtakiwa kwa jinsi hii, mtu anafanyiwa kwa jinsi hii, yani taratibu zilikuwepo za kisheria, mambo ya utawala. Kwa hiyo huyu Musa ndiye alizaliwa huko. Alipozaliwa Musa, tunafundishaga na watoto hapa kila mara na hata walimu tunafundishaga hiyo habari. Wakati huo mfalme Farao aliyekuwa ametokea kipindi hicho alisema watoto wote wa kiume wakizaliwa wafanye nini? Wauawe. Kwa hiyo Musa alipozaliwa mama yake akamtunza miezi mingapi? Mitatu. Baada ya alipoona Musa amekuwa mkubwa, akamtengenezea kisafina, akamtia kwenye kisafina, akamtupa kwenye mto Nile. Biblia inasema dada yake Miriam akafuatilia. Baadaye mtoto wa Farao akamuokota, akaokota kile kisafina, akakipeleka ikulu kwa baba yake. Musa akalelewa Misri ikulu. Kwa tunazungumza na mtu ambaye amesoma akiwa anatokea ikulu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa na hekima, alikuwa hodari katika maneno na matendo. Unajua huyo ni mtu, huyo ni profesa, yani ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kujenga hoja. Sasa Musa, wakati Musa anaonana na Mungu ilikuwaje? Musa alionana na Mungu kwa uwepo. Imeandikwa katika Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Musa akiliongoza kundi ya Yethro mkwewe jangwani, akalipeleka mpaka mlima Horebu. Yaani Musa analiongoza kundi la mkwe wake, mifugo. Lakini vile anavyoliongoza akalipeleka mpaka mahali panaitwa Horebu, kwenye mlima wa Mungu. Wakati Musa anakwenda akaona kijiti kinawaka moto, lakini hakifanyi nini? Hakiteketei. Huo ni uwepo wa Mungu ambao Musa alifanya nini? Aliuona. Ninatamani sana, ninatamani sana na ni hamu yangu. Ninajua uko nao uwepo wa Mungu, lakini natamani viwango vya uwepo wa Mungu kwako vipande zaidi, viongezeke zaidi. Kwa sababu Biblia, Musa anasema usitutoe, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi, usitutoe kutoka hapa. Na mimi nimemwomba Mungu hata usiku wa leo kuamkia asubuhi ya leo, nikasema Mungu nijalie, nipe neema, ujumbe huu wa uwepo wako unifunikie na mimi mwenyewe, uwafunikie watu wako, uwafunikie watu watakaosikia, ili wauone uwepo wako, na kwa sababu wakiuona uwepo wako, wakitembea katika uwepo wako, kila kitu kitawezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakuna mifupa migumu itakayokuwepo, kila kitu kitawezekana, kwa sababu uwepo wa Bwana ni nguvu ambayo inapita akili, inapita ufahamu, inapita elimu, inapita kila kitu. Musa pamoja na elimu zake zote, Biblia inasema akasema, nitageuka nione hichi kichaka kinakuaje, kinateketea halafu kinawaka moto halafu hakiteketei. Unajua Musa alitoka Misri, sikiliza nimekuambia, Wamisri walikuwa wako vizuri kielimu, si ndio eh? Wamisri walikuwa wako juu kwa kila kitu. Ningeweza kufafanua moja baada ya jingine, muda sio rafiki. Walikuwa wako juu sana kipindi hicho kwa namna zisizo za kawaida. Wasome Biblia mtanikubalia. Wakati Yesu kuna mgogoro pale Israeli, wanataka kumuua, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu akamwambia, mchukue mtoto na Mariamu mkimbilie wapi? Misri. Kwa nini Mungu anamwambia Yusufu na Mariamu wakimbilie Misri? Anajua hawa watu wanaelewa. Hawa watu wana uwezo wa kupokea wakimbizi. Hawa watu wana uwezo wa kutunza watu. Hawa watu wana program, wana mipango. Kama hawana mipango, siwezi kumpeleka mwanangu kule. Yesu akatunzwa Misri.
Watu wanatofautiana, wengine wanasema miaka 10, wengine wanasema 15, wengine wanasema miaka 8. Iwe 10 iwe 15, lakini tunamuona Yesu akiwa na miaka 30 ndio anatokea. Inaweza kuwa zaidi ya miaka 15 Yesu alitunzwa Misri, afya yake haikuwa na mgogoro, hakupata shida yoyote, kwa sababu Misri lilikuwa taifa ambalo sio la kawaida wakati ule. Kwa hiyo Musa alikuwa amelelewa, ana hekima, anajua mambo ya Misri, anafahamu kila kitu. Anasema, kwa nini kichaka hiki kinawaka moto hakiteketei? Musa akageuka atizame. Alipogeuka akasikia sauti inatoka kwenye kile kichaka inamwambia Musa, Musa, hapo unaposimama ni nchi takatifu, vua viatu vyako. Musa anavua viatu vyake, anasikia sauti inamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimeona kilio cha watu wangu, nimeona maumivu yao, nimeshuka ili nipate kuwapandisha watoke katika nchi ya utumwa. Na mimi nakutangazia mchana wa leo ya kwamba Bwana ameyaona mateso yako, Bwana ameyaona maumivu yako, Bwana ameyaona taabu yako. Anashuka mchana wa leo akupandishe katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Haleluya! Na kwa sababu Mungu yuko juu ya mambo yote, ilibidi afanye, ampe Musa challenge, changamoto. Musa akawa na shangaa shangaa, akasema nafanyaje mimi, nawezaje kwenda kule? Unajua kwa nini Musa alisema hivyo? Kwa sababu historia ni hii. Musa alifanya nini Misri? Tuseme jamani, Musa alifanya nini Misri? Aliua. Kwa hiyo akawa amekimbia. Kwa hiyo akawa anasikia mimi naendaje Misri kule? Akifikiri kwamba Mungu ni mwanadamu atashindwa. Hata kama uliua kabla ya hapo ukampata Yesu, amani ya Kristo inajaa ndani yako. Ay, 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 ay. Nasema amani ya Kristo inajaa ndani yako. Hata kama ulifanya dhambi ambazo unafikiri hazina kusamehewa, mwanamme na si mwanamme, mfalme na si mfalme, ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo alishinda kifo kwa ajili yako. Umesamehewa, huna deni tena. Nasema huna deni tena. Musa akaanza kubabaika pale. Baadaye Mungu akaona ngoja nimuonyeshe huyu ametoka kwenye science, mimi ndio mwana science mkubwa kuliko nani? Kuliko hao waganga wa kienyeji. Ame Musa, una nini mkononi? Akasema mzee, nina fimbo. Akaambia itupe chini hiyo fimbo. Musa kutupa fimbo chini ikageuka nini? Sasa hiyo si science jamani. Jamani, hiyo si science, zaidi ya science. Maana science inatufundisha ukichukua hiki na hiki ukikiweka kinaweza kikabadilika kikawa kitu kingine. Sasa Mungu alichofanya hakuchukua vitu ili avichanganye, ile ile fimbo akamwambia tupa chini. Alipotupa chini fimbo, Biblia inasema Musa akaona joka kubwa hilo akakimbia. Na Mungu kwa sababu anamjua Musa ni mwanadamu, akamwambia mshike, mshike mkia. Kwa nini Mungu asimwambie Musa shika kwenye kichwa? Alijua hata shika. Na mimi nikikwambia vitu vya kwenye kichwa utavishindwa. Nataka nikwambie vitu vya kwenye level yako. Aya, nataka nizungumze vitu vya kwenye level yako. Saa nyingine sisi wahubiri tunakuaga na maneno magumu sana. Unajua sio rahisi kila mtu kujua Yesu ni Mungu, unaweza kumpeleka mbali sana. Acha tumwache tu Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mfalme, inatosha. Hizo ni elimu nyingine ngumu. Unaweza kumfanya mtu asije kanisani hapa. Mungu akamwambia Musa, shika kwenye nini? Kwenye mkia. Sasa anajua kwenye kichwa kuna macho, kuna macho na kuna meno. Sio meno, kuna sumu. Musa hatakubali hapo. Musa akashika kwenye mkia, kushika ikawa nini? Si science hiyo eh? Mungu anataka kumuonyesha Musa, hao waganga na miungu ya Misri, mimi ni zaidi yao. Ay. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nakwambia mchana wa leo ukikubali kwenda na uwepo wa Bwana, waganga wa kienyeji wanaokutesa kule Makorora, wanaokutesa barabara ya 16 wamefikia mwisho, kwa sababu Mungu ni mkuu zaidi ya waganga na washirikina. Musa, maandiko yanasema akashika ikageuka fimbo. Na yeye Musa unajua alisoma hayo mambo, aliyaona kule Misri, walishafanya jujuweka kwa Farao. Musa anajua hizo shughuli. Lakini akaona hii inavyofanya hii ni tofauti ya kule. Kule huwa tunasumbuka sana. Wakati mwingine inabidi tuondoe nguo zote usiku, inabidi tuseje seje namna hii na kujitikisa namna hii. Lakini hapa hakuna kujitikisa, hapa ni kutupa alafu na kuokota. Musa akaanza kuona kuna utofauti. Halo. Alafu Mungu akamwambia Musa, chukua mkono wako ingiza kwenye kwapa lako hapa. Musa alipoingiza mkono namna hii, ambia utoe, kuutoa wote unaukoma. Musa akaona inakaaje hii? Akaambiwa arudisha mkono. Maana Mungu alisema Musa asije akachanganyikiwa, ile kichwa yake ina vitu inavyoviweza, vingine vitashindwa. Rudisha upesi. Musa akarudisha, kuutoa mkono uko sawa sawa. Akamwambia mimi ni Mungu.
Nenda ukawaambia wanakuja. Musa, sikiliza, Musa lilikuwa jitu la PhD, dokta wa falsafa. Najua ni mtu ambaye amesoma. Ili kufikia cheo cha udokta lazima uwe unaweza kufanya uchunguzi. Wasomi mlioko hapa mtanikubali jamani, si ndio? Labda ile ya kutunukiwa, ile ya heshima, ile unakuwa na heshima zako unapata kiheshima. Lakini hii ya kusoma lazima ufanye research. Wewe una kitu umekichunguza, umekiandikia na kimepitiwa na madokta wengine, maprofesa. Yes, maprofesa. Maana profesa amechukua dokta na amekuwa na hiyo ya uprofesa. Wanachoka alafu wanasoma alafu wanaikubali, wanasema hii inatosha jamaa, tunukiwe shahada ya udokta. Ndio maana hata wanaotunukiwa shahada ya udokta utakuta yule anayetunukia shahada anakuwa amekaa kwenye kiti. Alafu wewe unayepokea ile PhD yako unapiga nini? Magoti. Yaani kuna kama kauabudu abudu fulani hivi. Kwa hiyo Musa lilikuwa limefanya research za kutosha. Lilikuwa somi lenye research za kutosha. Kwa hiyo likawa linamwambia mzee, hebu tupatane kwa usinitume kienyeji Misri. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja watu wa Mungu kule? Aha. Wewe mimi naenda kuambia Mungu wa Ibrahimu, Isaka ametutokea. Musa lilikuwa somi. Kaambia hapana, mimi na research mzee. Mimi sijachapia, nimesoma Ikulu. Wataniuliza jina lako unaitwa nani? Alafu niwaambie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hizo ni nyimbo wamezimba miaka karibuni 400 iliyopita. Hawajamuona huyo Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Niambie jina lako ni nani? Sikiliza Mungu alivyo na ajabu naye, kwa sababu Mungu naye ni wa viwango. Akamwambia Musa, ninaitwa Niko. Sio Nicholas. Ninaitwa nani? Nini maana ya Niko kwa Kiswahili? Ha? Eh? Eh? Niko. Mwambie jina langu naitwa nani? Niko. Yaani mzee, wewe mwambie Niko. Yaani wewe ukiwa pale mimi jina langu Niko. Yaani ni mimi Niko. Akasema kama ni hivyo inaeleweka, eleweka. Yaani kama wewe mkiwaambia Mungu upo, sasa kawaambie mimi naitwa Niko. Yaani niko hapo hapo ndio jina langu. Musa akaona hiyo kwa mambo ya PhD hiyo inakubalika. Kama utakuwa huko sasa sitakuwa na shida, maana utajitokeza hapo. Ay. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Musa akaondoka akaenda akakutana na wana wa Israeli akawaeleza Mungu aliyewatokea. Na unajua alibidi awaelezeje? Awaeleze jinsi alivyowatokea katika kijiti kinachowaka moto hakiteketei. Na Musa akawaambia tunakwenda kuwatoa kwa Farao, lazima uwepo wa Mungu uende. Musa akawa na fimbo akapiga, akagusa maji ya Misri. Alipoyagusa yale maji ya Misri yote yakawa damu. Maji yote yakawa damu. Mto Naili, kila koki ya bomba ukifungua inatoa maji yana damu. Lakini kwa Waisraeli maji yalikuwa safi. Niko. Mwambie jirani yako Mungu anaitwa Niko. Mwambie Mungu anaitwa Niko. Ukipata muda utasoma Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 24. Mungu akamwambia wewe unafaa sana, unafaa sana kwa sababu unaenda namna hiyo. Musa akafanya hivyo Kutoka 7:14 mpaka 24. Lakini baadaye Musa ili awaonyeshe uwepo wa Mungu akainua vumbi. Kuinua vumbi wakatoka vyura. Vyura wakajaa nchi nzima ya Misri. Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 15. Lakini sio vyura. Musa anataka kuonyesha wale wa Misri, nimekuja na Mungu, sayansi yake ni tofauti na hiyo. Japo wa Misri nao walijaribu kuleta vyura. Musa akaambiwa na Mungu, nenda hawa jamaa wagumu, katoe vyawa, chawa. Akainua fimbo, vumbi, chawa. Watu wote wanachawa. Uliza jirani yako, na wewe una chawa nini? Watu wakawa na chawa. Ofisini chawa, kwenye vitanda chawa, kila mahali. Sio chawa. Baadaye ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea mpaka pigo la mwisho ambalo Mungu alimwambia Musa, sasa nitafanya pigo la mwisho na hawa watu wote watafanya nini? Watatolewa katika nchi ya Misri. Pigo hilo ni pigo gani? Akamwambia sasa pigo hili ni la mwisho, Mzaliwa wa kwanza wa kila nyumba ya Mwisraeli, mtoto wa kwanza aliyezaliwa kifungua mimba atakufa, kuanzia kwa mfalme, wafanyakazi wake wote na watu wote wa Misri. Lakini ninyi sasa, ili hilo pigo lisiwapate, mtachukua mwana kondoo, kondoo mume, mtamchinja. Alafu mkishamchinja mtachukua damu zake, mtapaka kwenye nini? Kwenye miimo na vizingiti vya nini? Vya milango. Unaona, mkishapaka huyo mwanakondoo hiyo damu yake, usiku mtamla. Halafu hiyo nyama mtakavyoila, hebu angalia mpango wa Mungu, anawaambia ile nyama isitokoswe. Kutokoswa si kuchemsha, eh? Ukila nyama ya mbuzi iliyochemshwa, yani haina utamu. Wale wanaokula nyama wanafahamu, si ndio? Nyama choma, unasikia nyama choma, eh? Mungu anawaambia mle nyama ya kuoka, yani ichomwe. Nyama ya mbuzi ikiokwa inaleta utamu, unaweza ukala zaidi. Yani Mungu ana kaustaarabu ka ajabu sana, anajua hata hamu ya watu wanavyotaka kula. Halafu mtakapokuwa mnakula usiku, muhakikishe mkiwa mnakula mmevaa suruali. Sasa hapo usiniulize swali, maana ilikuwa ni kuvaa suruali wanaume na wanawake kwa sababu maalum wakavaa suruali. Usije ukapatia huo mstari ukavalia suruali. Hapo palikuwa pana sababu maalum, ukivaa uvae tu, sina shida na wewe wala sina shida na suruali. Lakini wakaambiwa wavae suruali, alafu wamefunga viuno vyao huku wamesimama, alafu kula chap chap haraka haraka. Sio unakula kama unayevuta vuta una usingizi, nyo unapeleka natafuna haijakaa sawa sawa, unatumbukiza. Mwenzee mwambie huu ujumbe unakuja meza haraka haraka. Mimi nafundisha, wewe unafikiria mpaka unataka kutoka nje. Kula haraka haraka. Haya ni mambo ya Mungu anafundisha. Wajamaa kala, halafu akaambiwa msisaze kitu. Hakikisheni kila kitu mmekimaliza, kitakachobaki choma moto. Alafu kesho usiku huo nitatuma malaika mharibifu atapita huko juu. Akipita huko juu ataua mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama. Na hiyo ndio hilo neno linalosema nini? Pasaka. Tumepita sikukuu ya Pasaka jaza, eh? Juzi, si ndio? Eh? Hiyo ndio Pasaka. Lilitoka kwenye neno moja pascha. Yaani maana yake kupita juu au pass over kwa lugha ya Kisambaa, si ndio? Pass over. Yaani kupita juu. Kwa hiyo malaika atakapoiona damu atapita juu, hata ua. Na ndio maana sisi tuliookoka au mtu aliyepata neema ya kuokoka, maana yake ile damu ya Yesu inenayo mema umeiruhusu katika maisha yako. Umekubali damu ya Yesu imeingia katika maisha yako, ni kama iko kwenye miimo na kwenye milango. Kwa hiyo malaika mharibifu akiiona damu ya Yesu kwa imani anapita juu. Nasema anapita juu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo watoto wakafanyika hivyo, asubuhi ikawa kilio. Kila nyumba watu wanalia. Na mimi nashangaa, sio tu mtoto wa mwanadamu, mpaka mbuzi. Una mbuzi zako, katoto ka kwanza kambuzi kwa kamekufa. Na walikuwa wamekufa wakiwa wanatoa damu. Damu kwenye masikio, damu kwenye pua, kikawa kilio kikubwa. Farao akauliza, huko kwa Waisraeli kukoje? Akaambiwa huko wanadunda, watoto wanacheza tu, hawana shida yoyote. Watoto si mnacheza jamani? Najua kuna wakubwa huko, sio watoto tu peke yake. Haleluya. Wakawa wanacheza. Farao akamwambia Musa, njoo. Njoo hapa. Haya, chukua watu wako, ondoka muende. Mungu aliwaambia hamtatoka bure, hakuna kutoka kapa. Mtatoka na mmeteka nyara. Wakatoka wameteka nyara. Wakaanza safari. Walipokuwa wanaanza safari, Biblia inasema Wamisri wakawafuata. Ili kufupisha ujumbe huu nisiende sana, wakati wanawafuata Musa naye kidogo akataka kuchanganyikiwa. Nisiwaambia jamani kuna wanadamu eh? Naye akataka kuchanganyikiwa, maana sasa watu wanamlalamikia. Imagine watu karibuni milioni 2 au milioni 1 na au milioni 3. Eh? Alafu hao watu wanalia, wazee kama mzee Nyaki wanakulilia machozi. Sisi tulikuambia bwana, usitulete Misri. Usitutoe nani nchi ya Misri. Unataka tufe jangwani na kule kuna makaburi, makaburi yako wapi? Unakuta wamama watu wazima nao wanalia. Si unaweza ukachanganyikiwa jamani. Musa naye akataka kulia. Mungu akamwambia Musa, we usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wafanye nini? Waendelee mbele. Haleluya. Aya, haleluya. Kwa uwepo wa Bwana ambao Bwana ataachilia juu yako, usilie juu ya mateso ulionayo. Nasema usilie juu ya mapitio unayopitia nayo. Wewe endelea mbele. Wakaendelea mbele.
Wakati wanaendelea mbele, hata kama hawajui, hawaamini, lakini uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana sio wa kawaida. Hata kama huoni matokeo, lakini ukiamini juu ya uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana utatokea. Musa anakwenda, hajawahi kusikia kwamba kuna watu walishawahi kupita kwenye bahari, hawana mashua, hawana meli, hawana boti, halafu wakapita. Musa hajawahi kusikia. Hiyo ndio mara ya kwanza. Musa naye ni msomi huyu, anafikiria hii itakakaaje. Ni msomi huyu, ameshajifunza mambo ya ujenzi kule Misri, wamejenga mapiramidi. Musa alikuwa mmoja wa mainjinia au wakandarasi, anajua taratibu zilivyo, anajua bahari jinsi ilivyo, maji yalivyo, Musa anajua. Lakini kwa sababu ni uwepo wa Bwana, Musa anakumbuka kama fimbo hii ilishawahi kugeuka nyoka na hii fimbo ikawa na uzima, basi kuna muujiza utatokea. Musa akapiga maji alipoambiwa na Mungu, maji yakagawanyika. Biblia inasema wakapita wana wa Israeli chini ya bahari, wote wakawa wa Musa. Haleluya! Wingu likawafunika. Hiyo inakuwa inaonyesha kama ubatizo. Kwa wale ambao hamjabatizwa, itafika siku tarehe tutakwenda baharini na wengine kwenda kubatizwa, yani kufunikwa. Sasa hatui wa Musa, tunakuwa wa nani? Wa Kristo Yesu. Hawa wakabatizwa, wakapita chini ya wingu, wakawa wanaendelea, wakawa wanaendelea. Biblia yangu inasema Wamisri walipoona Waisraeli wanakwenda, nisikilize, hawa wana uwepo wa Mungu, hawa wa Misri hawana uwepo wa Mungu. Walipoona yule jemedari wa Kimisri akamwambia, come on, ingieni kwenye mtaa, msizubae, wenzenu wanakwenda. Nimefundisha mara kwa mara, ukianza jambo katika uwepo wa Bwana, hata kama mwingine atalianzisha hilo jambo nyuma yake, wewe usiogope. Wewe unatembea na uwepo, atakutana na kizaazaa, atakutana na kizangazanga, atakutana na hali isiyo ya kawaida. Wewe usije ukakata tamaa, endelea na safari yako, nenda mbele. Mnakumbuka wakati fulani hapa wale watu wa siku nyingi, si mnakumbuka eh? Hapo hapo tu kupita jengo fulani hapo, jengo moja tu palikuwa na ibada zinaendelea hapo, si mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Mnakumbuka? Tukasikia kwamba hapa patafutwa, imekuja imani moja kali sana, na wengine wakawa na mashaka. Nikamwambia hamna shida, sisi tuko kwenye uwepo, tuendelee. Ikaenda ikafika mahali yenyewe ikasambaa, ikatuacha. Tulichelewa sana kuongezeka, lakini kasi ikawa inakwenda hatua kwa hatua. Ikaja nyingine tena, na wakaniuliza hapa bado, tukamwambia nafasi ipo, majengo yote tuweke tu, hakuna shida. Kwani ukienda stendi mabasi si yako mengi, kuna Tashirifu, kuna Takwa, kuna Ratiko, sijui kuna nini, sijui Bembea, kuna Simba mzee, Simba mtoto, si yote yamejipanga. Chagua basi la kuingia linalokufaa. Kwa hiyo wekeni hapo. Wakaweka nao wakaacha. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, usiogope kama unatembea na upako, usiogope anayekufuatilia. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nafasi yoyote, wewe usiogope. Huo upako ulionao hakuna atakayewezana nao. Huo upako ambao Bwana ameweka juu yako hakuna atakayewezana nao. Iwe ni biashara, usiogope. Iwe ni kazini, unaona wanakusukasuka, kuna wengine wanakupandishia mambo, wanatengeneza visa ili ufukuzwe kazi. Nisikilize mchana wa leo, kuna upako usio wa kawaida utakwenda pamoja na wewe, utatembea pamoja na wewe, utashangaa mambo ya ajabu. Biblia inasema wale wakajiingiza, walipojiingiza Musa wakawa wanaendelea na safari, wakafika karibu na katikati. Mungu akaanza kufanyaje kitu cha ajabu sana. Mungu akayatia speed governor yale magari ya Wamisri, yakatiwa speed governor, lakini akina Musa 90 speed wanaendelea. Jamaa wakipiga farasi namna hii, wakipiga farasi haziendi. Kamanda wao akawatangazia akasema, jamani tunakufa, Mungu wa Waisraeli anapigana kinyume chetu. Yaani lazima ifike mahali anayeshindana na wewe ukijaa upako, ukijaa upako, nasema ukijaa upako, aseme Mungu wake huyu anapigana kinyume na sisi. Nina ushuhuda wa kutosha sana. Ningeweza kukuelezea ushuhuda wangu mpaka ungeshangaa. Kuna watu wamejaribu sana kutafuta namna ya kupambana na mimi, na mimi nashangaa kwa sababu usishughuliki nao. Kila wanavyojaribu kupambana ndivyo Mungu anavyoniinua viwango. Nazungumza haya kwa unyenyekevu kabisa. Nataka nikushirikishe hivi kama vile Musa alivyoambiwa sehemu ya roho yako itatolewa itiliwe kwa watu wengine. Nataka nikushirikishe ili hii ikae ndani yako. Paulo anamwambia Timotheo, tutaongea na vijana, anawaandikia Wathesalonike, anamwambia nimemtuma Timotheo aje kwenu ili awaimarishe imani yenu. Kwa hiyo nasimama hapa kuimarisha imani yako. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Baadaye Biblia inasema Waisraeli wakatoka kwenye ule upako ambao walikuwa nao, wakatoka. Mungu akaachia upepo ukaja ukaoswaga Wamisri wote wakaisha. Ikawa sherehe, celebration ya Wanyama wa baharini. Sasa Musa hapa anaambiwa maneno haya Kutoka 32. Kutoka 32 mstari wa 15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake. Mbao alizoziandika pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele za vita Maragoni. Akasema, hiyo sio sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita, wala sio sauti ya watu wapiganayo kelele kwa sababu ya kushinda, bali ni kelele za watu waimbazo nyimbo ninazozisikia. Tuende mstari wa 29. Au ngoja muda unazidi kwenda, tusikae sana. 33 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa, haya ondoka, katoke hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi yao niliyowapia baba zao na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami sikiliza, sikiliza, nami mstari wa pili, nami nitamtuma malaika aende mbele yao, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Muyebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize nanyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatendea. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu mbele. Unaona, Mungu akamwambia Musa, hawa watu kwa sababu wamefanya uasi, sitakwenda pamoja nao. Nyinyi sitakwenda pamoja na ninyi. Nataka nimalizie hapo. Sitakwenda pamoja na nini? Na ninyi. Nitamtuma nani? Nitamtuma nani? Malaika ndiye atakaye kwenda pamoja na ninyi. Alafu Mungu bado ni mzuri. Anasema Mperizi, Muamori, Muhiti, Muyebusi wote nitawaangamiza mpaka muende kwenye ile nchi niliyowapia. Lakini mimi siendi, nawapa malaika. Ilinibidi nianze kufikiri nilipokuwa nasoma mstari. Anapozungumza nimewapa malaika awapeleke, ana maana gani? Nikaanza kuona kumbe malaika ni kiongozi. Kiongozi. Si sawa eh? Si sawa eh? Na mahali pengine panasema malaika ni wahudumu wanaotumika kutuhudumia sisi, si ndio? Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2, anasema kwa malaika aliyoko Efeso andika. Jamani tuko pamoja? Si imeandikwa hivyo? Kanisa la Efeso, kanisa la Smirna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi, si ndio? Kanisa la Laodikia. Imeandikwa kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia. Hawa ni malaika wanaambiwa kwa malaika aliyoko kanisa la Efeso. Maana yake kwa mchungaji aliyoko Efeso. Ufunuo inasema hivyo. Inasema hivyo. Kwa mchungaji, kwa malaika aliyoko kanisa la wapi? La Efeso. Kwa hiyo malaika ni kiongozi, ni mchungaji, mtume, nabii ambaye anaongoza. Sasa anaanza kuzungumza yale mambo kwamba nimeuona upendo wenu, mmeuacha upendo wa kwanza, anawaambia watu wa Efeso. Alafu wengine anawaambia kuna watu wanaabudu sijui mashetani, kuna watu wako kwenye kiti cha nani, kuna hivi. Anawaambia imarisha mambo, anataka kufanya nini? Anataka kufa. Yaani kuna maelezo mengi, ukipata muda utasoma, kwa sababu muda umenikimbia. Ukipata muda utafanya nini? Utasoma yale malaika, wale malaika. Sasa hawa malaika hawa nikaona kumbe ni viongozi upande wa kiroho na pia ni viongozi upande wa asili, yani katika hali ya kawaida. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, ninajua upendo wako umeuacha ule upendo wa kwanza. Malaika wa kanisa la Sardi anaelezwa mambo yake pale.
Halafu inaandikwa kwa nini? Kwa sababu hawa malaika au viongozi ndio wanaweza wakasababisha uwepo wa Mungu uendelee. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani uwepo wa Mungu unaweza ukasababishwa na viongozi, lakini pia uwepo wa Mungu unaweza ukasababishwa na wewe mwenyewe binafsi. Binafsi. Kweli ni uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe ambaye ameutoa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 31, Biblia inasema nimemchagua Bezaleli, nimemtia roho yangu ndani yake. 31 Kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nimetia roho ya hekima ili awe fundi, na roho ya ubunifu ili waweze kutengenezea hema la kukutania. 31 Kutoka, tuanzie mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza tusome mpaka wa 6 pale. Najaribu kuelezea ili tukomboe muda. Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima, maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Ili kubuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Alafu kuna mwingine anaitwa Oholiabu. Hawa watu walitiwa roho. Nisikilize, roho wa Bwana akiingia ndani yako ni uwezo wa Mungu, ule ni upako unaokuwezesha wewe kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa kazini ukauruhusu uwepo wa Bwana katika maisha yako, hata wale wafanyakazi wengine unaofanya nao kazi watakuwa na maelezo juu yako kwamba tuna mfanyakazi hapa asiye wa kawaida. Sijui unanielewa eh? Sio tu katika mambo ya kuambiwa unakataa rushwa. Yaani kuna namna tu atakuona wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu unaokuwezesha kufanya mambo. Na hii ni roho ambayo Mungu anaiweka inakuwa ndani, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, isipokuwa kwa uwezo wa Mungu. Mungu anatuwezesha, ile roho ya Mungu inakuwezesha kufanya mambo ambayo huwezi wewe katika hali ya kawaida. Inaweza kukuwezesha hiyo roho ya Mungu katika pia huduma. Unafanya huduma, unashangaa roho ya Bwana anakuwezesha, mambo yanafanyika sio kama yale ambayo ungeweza kuyafanya katika akili za kawaida, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu ambao unafanya kazi ndani yako. Na huo uwepo wa Mungu ndio sababu kubwa Musa aliposikia tunaenda na malaika, Musa akamgomea Mungu, akamwambia hapana mzee, kama ni swala la malaika hatuko tayari, tunataka tuende pamoja na wewe. Uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Kwa nini? Musa alijua tutakosea. Ndiyo, malaika wa Bwana ametoka mbinguni, sawa, lakini tunataka uwepo wa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unahitaji uwepo wa Bwana katika maisha yako. Ninahitaji uwepo wa Bwana katika maisha yangu. Unahitaji uwepo wa Bwana katika shughuli zako, biashara zako na kazi. Ukiwa na uwepo wa Bwana utashangaa mambo yanabadilika. Kwa sababu uwepo wa Bwana huwa unafanya mambo yasiyo ya kawaida. Watu waliokuwa wanatamani uwepo wa Bwana kama vile unavyotamani wewe mchana wa leo. Una watu kama akina Gideon, Waamuzi sura ya 6. Gideon wameteswa miaka zaidi ya 20, wanapigwa, lakini ndani yao wana historia ya kwamba kuna Mungu anayefanya miujiza, kuna Mungu aliyetembea na baba zetu, kuna Mungu mwenye nguvu. Gideon wakilima wanakuja wananyang'anywa. Taniambia mchungaji, kuna wakati ninafanya biashara lakini hela zangu baadaye zinapotea, sijui zimekwendaje. Hakuna uwepo wa Bwana wa kulinda hizo fedha. Wakati mwingine unafanya mambo hayaendi vile ambavyo umepanga, kwa sababu hakuna uwepo wa Bwana unaolinda hivyo vitu. Gideon ana historia hiyo, anajua Mungu wa namna hiyo. Tunalima alafu Wafilisti, tunalima alafu makabila mengine ya Waamaleki wanakuja kuchukua mazao yetu. Gideon akasema safari hii sikubali. Kama Musa alivyosema, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Mchana wa leo unaweza ukakataa magonjwa yanayokutesa kila siku. Ukakataa, ukasema Bwana nahitaji uwepo wako, nimechoka kuwa mteja kila siku wa kunywa dawa. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukakataa kwa sababu uwepo wa Bwana unafanya mambo yasiyo ya kawaida. Gideon akasema hapana, hili shamba sikubali lifanye nini? Lichukuliwe. Akaenda usiku, akawa anakata ngano huko anatetemeka, anakata ngano huko anatetemeka, anakata ngano, anavuna ngano. Ngano ni ya kwake, lakini anavuna kwa wasiwasi. Biblia anasema malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia, ewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Sikiliza Gideon alivyosema. Alisema kama mimi ni shujaa, kama mimi ni shujaa, yako wapi matendo makubwa ambayo baba zetu walituhadithia? Yako wapi? Anataka nini jamani? Anataka nini jamani? Uwepo wa Bwana. Yako wapi matendo makubwa aliyotuhadithia baba zetu? Malaika yule akamtazama akamwambia, enenda kwa uwezo ulionao, utawaokoa Israeli kwa uwezo ulionao. Gideon akatoka, mambo yakabadilika. Ni yule yule Gideon aliyekwenda kuvunja sanamu ya miungu ya baba yake, akaenda akaivunja. Kesho yake wenye Mungu wao wakatokea, wakasema, jamani, Mungu wetu ameuvunjwa. Nani aliyemvunja huyu Mungu? Watu wakasema kuna mtu mmoja hapa, mtoto wa nani? Wa Yosia huyu, anaonekana kuna mambo anafanya sio ya kawaida. Wakajua ni Gideon. Wakasema aletwe apigwe kwa mawe auawe. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu, kwa sababu lile jambo linatembea na mpango wa Mungu. Kesi yako kama inatembea na mpango wa Mungu, Mungu atabadilisha tu. Aya, anasema Mungu atabadilisha tu. Nasema Mungu atabadilisha tu. Unajua ilibadilikaje? Wakati wazee wamekaa kwenye kikao cha kumuua nani? Gideon. Asante sana. Wakati wanajadiliana, mzee wake Gideon akasema, mwanangu hayupo. Tunajadiliana ya kwamba Mungu wetu amefanya nini? Amevunjwa vunjwa, amekufa. Sasa tutakuwa hatuna akili. Nadhani yule lilikuwa lina PhD ili. Ili zee lilikuwa lina PhD. Sasa tutakuwa hatuna akili. Kama yeye ni Mungu, si ajitetee mwenyewe, tuna haja ya kwenda kumtetea? Mpaka Mungu amekatwa mapanga, bado anakuwa ni Mungu wetu. Tutakuwa tunaonekana hatuna akili sisi. Watu wakasema, lakini kweli jamani, hivi kama Mungu anakatwa mapanga, huyo sio Mungu basi. Muulize jirani yako, unamwamini Mungu wako anayekatwa mapanga? Kama Mungu wako amekufa hana uhai, huyo sio nani jamani? Mwamini Mungu aliye hai. Anasema mwamini Mungu aliye hai, maana anaishi, yupo, hahitaji kutetewa. Haleluya. Gideon akafanya nini? Akaachiwa. Nataka nikutangazie mchana wa leo, uwepo wa Mungu ukitembea na wewe, mambo yatakuwa yanaachiwa. Aya, anasema mambo yatakuwa yanaachiwa. Utashangaa tu watu wanazuia, wewe unapenya kwa sababu ya uwepo wa nani? Mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Elisha. Elisha, Gideon, nani? Elia anataka kuondoka, Elisha akasema Bwana, tunaachanaje? Muulize jirani yako, tunaachanaje hapa? Tujue tunavyoachana. Tujue tunavyofanya nini? Elia anaambiwa na Elisha, baki hapa Gilgal, mimi nakwenda Betheli. Anasema kama roho yako iishivyo sitafanya nini? Sitakuacha. Wanakwenda, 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 wanakwenda. Wanafika tena mahali pengine. Anamwambia Bwana, baki hapa Yordani. Anasema no, Yeriko. Anasema kama roho yako ishivyo sitafanya nini? Sitakuacha. Alafu wapambe ambao hawajui uwepo wa Bwana wanasema, wewe Elisha, wewe vipi wewe? Huyo bwana wako atajakuliwa, atakwenda. Unajua katika hii imani usipokaa sawa sawa, wapambe watakurudisha nyuma. Mwambie mwenzako, na wamudu wapambe wasije wakakurudisha nyuma. Wengine watakuuliza leo ulikwenda wapi leo, wewe umeenda wapi leo? Mwambie nilienda kwa Mungu aliye hai. Kuna wapambe ambao hawataki safari yako. Safari hiyo itabadilisha maisha yako mpendwa, mimi nakwambia. Elisha akasema, naam najua nyama zenu. Kuna mahali nilihubiri nikasema, akasema naam najua nyama zenu. Badala ya nyama zenu aliwaambia nyama zenu. Maana anajua watamsumbua. Wakafika mto wa Yordan. Ukiwa unataka uwepo wa Bwana unafuatilia. Si mpaka hapa nimekusogeza karibu na PhD jamani. Si na wewe unafanya research ya kiroho jamani. Hayo unayofundisha na wewe si unafanya research yake jamani. Wakafika mahali Elisha anamwona Eliya, Eliya akavua koti akapiga. Biblia inasema maji ya Yordani akafanya nini? Yakagawanyika. Wakapita wote wawili, Elisha na nani? Na Eliya. Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, wewe umenifuata sana. Najua unataka sana hichi kitu na sio cha kwangu. Omba lolote utakalo nami nitakupa. Elisha hakukosea, akajua hapa ili nifaulu katika haya maisha ninahitaji uwepo wa Bwana. Akamwambia, ninaomba uwepo wako mara ngapi? Mara mbili, ili mimi niwe zaidi ya vile ulivyokuwa wewe. Elia akasema, umeomba jambo gumu sana, lakini ukiniona umefanya nini? Umepata. Pointi yangu ni nini? Uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana. Utaonekana mtu wa kawaida. Sikia alikwambia hata kama una ndururu mfukoni, lakini ukiwa na uwepo wa Bwana Mungu atafanya mambo ya ajabu ndani yako. Nasema Mungu atafanya mambo ya ajabu ndani yako. Ndururu zitakuja tu, wala hazina mgomo, zitafika, wala usisumbuke na vitu kama hivyo. Uwepo wa Bwana. Elisha akaambiwa ukiniona umepata. Akamwona Elia anapaa, ameangusha koti pale. Elisha akalichukua kutoka pale. Elisha hakuwa mtu wa kawaida. Alitumia koti kama mara mbili alafu akaachana na koti, maana alikuwa amejaa uwepo wa Bwana katika maisha yake. Nasema alikuwa amejaa uwepo wa Bwana katika maisha yake. Wasomi mtanikubali, hata alipokufa mifupa yake bado ilikuwa na nini? Na uwepo wa Bwana, ikaendelea kufufua. Uwepo wa Bwana ukiwa katika maisha yako utakuwa baraka kwako, utakuwa baraka kwa familia yako, utakuwa baraka kwa kazi yako. Changamoto utakutana nazo, lakini uwepo wa Bwana utafanya nini? Utakuwezesha. Daudi naye alikuwa anataka uwepo wa Bwana. Kuna wakati Daudi alipambana, Goliati akawa anamkimbiza. No. Sauli akawa anamkimbiza Daudi. Inawezekana kuna mashindano kazini, kuna watu wanakukimbiza. Hiyo nafasi ulionayo wewe kuna watu wanaitafuta. Hata huyo mume ulionayo wewe kuna watu wanamtafuta. Hata mke ulionayo wewe kuna watu wanamtafuta. Sasa Daudi akaona huyu Sauli atanisumbua, naenda wapi? Kwa Samueli. Akaenda kwa nabii nani? Samueli. Maana kule kuna uwepo wa nini? Uwepo wa Bwana. Alipofika kwa Samueli akamweleza mambo yote. Samueli akamwambia, mwanangu usisumbuke, baki hapa Dothan pamoja na mimi. Biblia inasema mahali pale walikuwa wananena kwa lugha, wanatabiri. Uwepo wa Bwana ukawa unashuka. Sauli akasikia, akatuma jeshi lake la kwanza. Lile jeshi lilipofika karibu na eneo lile la Dothan, likanaswa na ule uwepo wa Bwana, likatabiri jeshi la kwanza. Sauli akatuma jeshi la pili, nalo likanaswa. Akatuma jeshi la tatu, likakutana na uwepo wa Bwana, nalo likakamatwa. Baadaye Sauli akasema ninakwenda mwenyewe. Naye alipofika pale akashikwa na ule uwepo wa Bwana. Ninatamani sana maisha yako, maisha yangu yajazwe na uwepo wa Bwana. Natamani sana kwenye kazi yako uwepo wa Bwana uwe umefurika, ili Bwana akutendee mambo katika maisha yako. Changamoto zote unazokutana, hakuna njia nyingine, uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana ukiingia ndani yako utaona matokeo. Hata kwenye makanisa tukiuacha uwepo wa Bwana, tutakuwa na liturujia, tutakuwa na ibada za kawaida tu, hakutakuwa na ufunuo kanisani, hakutakuwa na mambo ya ajabu kanisani, hakutakuwa na hamu. Hata ukija kanisani utakuwa kama umekuja kwenye dini fulani hivi, unajua likitoka hili litakuja hili, likitoka hili litakuja hili. Lakini tukiwa kwenye uwepo wa Bwana yatakuwa yanatokea mambo ambayo hata hukuyatazamia. Unashangaa limetokea hili, unashangaa limekuwa hili, na utaona Mungu anafanya mambo haya kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Musa akamwambia Mungu, kama uwepo wako hautakwenda pamoja nasi, usitutwae kutoka hapa tulipo, hatutakwenda. Musa akakataa. Natamani ndani ya moyo wako mchana wa leo, kataa kutokwenda bila uwepo wa Bwana. Kataa kutokwenda bila uwepo wa Bwana. Bila uwepo wa Bwana hutaweza kufaulu. Dunia hii ina majaribu mengi, dunia hii ina changamoto nyingi, dunia hii ina wachawi, dunia hii ina washirikina, dunia hii vitu vimeharibika. Hata kabichi unazokula zimeharibika, hata maparachichi unayokula yameharibika, maana yametiwa dawa. Samaki unaokula pia wametiwa dawa. Kila kitu kimetiwa dawa, kina mambo makemikali mingi sana ya kutosha. Ndio maana magonjwa yamekuwa mengi siku hizi. Watoto wadogo wa miezi 3 wana pressure siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu wanakula vitu vina madawa mengi, wanakula vitu vyenye masukari mengi. Kwa hiyo magonjwa yamejaa hii dunia.
Bila uwepo wa Bwana, bila nguvu za Bwana hutaweza kufaulu. Wahubiri wako wengi sana duniani. Usipokuwa na uwepo wa Bwana utakuwa mhubiri wa kuchapia, utakuwa mhubiri tu wa kutengeneza mbinu, sio mhubiri mwenye neno lenye uwezo, sio mhubiri mwenye ujumbe wa kutosha. Paulo anasema nilipokuja kwenu kuhubiri, kuhubiri kwangu hakuwa kwa maneno ya hekima, maneno ya kushawishi watu, hapana, yalikuwa katika nguvu na dalili za Roho Mtakatifu, ili imani yenu ijengwe katikati yenu, ijengwe katika nguvu. Wanakosa ujumbe kwa sababu hakuna upako. Upako ukikosekana unaweza ukawauzia watu vitambaa. Upako ukikosekana unaweza ukawauzia watu maji, lakini upako ukiwepo, nguvu ya Yesu inatosha, neno la Yesu linatosha, mamlaka ya Yesu inatosha, uzima wa Yesu unatosha. Haleluya! Uwepo wa Bwana ukitembea pamoja na wewe, kutakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Hutakuwa mtu wa kawaida. Hata kama unaimba nyimbo za kawaida, hazitakuwa za kawaida machoni pa watu. Watu watasikia nyimbo zenye nguvu. Hata ukihubiri tu mahubiri ya kawaida, sio kama ya mchungaji Mulenga, lazima uruke, lazima uwe na sauti kubwa. Hiyo ni fashion ya kila mtu, hiyo ni style ya kila mtu. Unaweza ukahubiri kama mtu wa Roman Catholic, Bwana we naye, Mathayo 6, lakini ikawa na anointing itainua watu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. UWEPO WAKO USIPOKWENDA PAMOJA NASI, usitutoe kutoka hapa. Nasema usitutoe kutoka hapa. Yesu akawaambia kanisa, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nini? Uwezo. Wakabaki Yerusalemu. Siku ya Pentekosti nguvu ikashuka, hofu, mashaka yote yakaondoka. Mitume wale wale waliokuwa waoga, mitume wale wale waliokimbia, mitume wale waliotoa kisu wakakata mtu sikio, wale wale wakajazwa uwepo wa Bwana, wakajazwa nguvu za Mungu, wakawa watu wa tofauti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia anasema walipotishwa wakaenda wakawaambia watu wa kwao, walipoomba mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Uwepo wa Bwana unatembea na wanaume, uwepo wa Bwana unatembea na wanawake, uwepo wa Bwana unatembea na kila mmoja katika maisha yake. Hutakuwa mwanafunzi wa kawaida. Utashangaa kile ambacho mwalimu anafundisha wewe unakijua kabla hata mwalimu hajafika mwisho. Utashangaa pale pasipo na njia, Bwana anatengeneza njia. Utashangaa uwepo wa Bwana utakuinua katika viwango visivyo vya kawaida. Halafu utafika mahali utasema, hivi mimi ni nani? Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Mungu wa mbinguni apewe sifa. Uwepo wa Bwana iwe ni hitaji la kila mmoja wetu. Daudi anasema kama ayala ayatamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inavyokutamani wewe.